Bila shaka picha hizo unazozipokea moja kwa moja kutoka Addis Ababa, Ethiopia, katika ukumbi wa mikutano. Picha hizo unazipokea usiku huu, ni mimi tu kwenye Football Slip ninaweza nikakupa picha kama hizo ambazo ni nembo unaiona ile ni ya Afrika, African Union, nasema umoja wa bara la Umoja wa Mataifa barani Afrika, AU, nembo lake lile. Alafu kando yake ama chini yake unapata kuona kuna zile flags ndio za African Union. Niko hapa Addis Ababa nikikupa taswira kamili ya hali ilivyo hapa, na nataka sasa tuzungumzie maswala ya mechi za wikendi hii na mechi ambazo tumeweza kuamua ama tumeweza kusema kwamba hizi ndio mechi zinakaa kuwa mechi ambazo zitakuwa mechi nzuri sana. Mechi ambazo tunazungumzia, wacha nikupe this week's slip ambayo tayari Hassan alikuwa amekusomea hapo awali, na hivi ndivyo this week's slip ilivyo kwa sasa. Kenya Police watakuwa wakimenyana na Bidco United, Gor Mahia watakuwa wakicheza na Tusker, alafu vile vile Bandari itakuwa ikimenyana na FC Talanta, alafu kuna Bayer Leverkusen watakuwa wakimenyana na Bayern Munich, alafu kuna Real Betis watakuwa wakikutana na Real Sociedad. Osasuna watakuwa wakimenyana na Real Madrid, alafu Lazio dhidi ya Napoli, Juventus dhidi ya Inter, alafu swali letu siku ya leo ni Tottenham Manchester United, ni nani ambaye unafikiria atakuwa bingwa? Iko kwenye slip yetu. Tottenham dhidi ya Manchester United watakuwa ugenini Manchester United. Brighton itakuwa ikianza dakika kama ngapi? Dakika kama 18 hivi dhidi ya Chelsea, ni mechi ya ligi kuu Uingereza. Unaona kwamba tumeweka mechi tatu za Kenya Premier League, lakini kwa haraka haraka, mimi pia ni mtu ambaye ninataka upate pesa ya maziwa. Si mtu ambaye anaangalia hivi anakwambia over 0.5 hapa na pale. Anachanganya ndio pesa iwe nyingi kwa sababu ya odds. Hivi ndivyo slip yangu ilivyo. Nilisema Kenya Police dhidi ya Bidco itatoka ni Kenya Police ama draw. Kisha Gor Mahia dhidi ya Tusker itakuwa over 1.5. Wakati mwingi niliona mechi hizi hazifungwi mabao. Bandari dhidi ya Talanta itakuwa ni draw ama Talanta wamekuwa wazuri sana msimu huu. Bayer Leverkusen dhidi ya Munich nikasema ni over 0.5, over 1.5. Real Betis dhidi ya Sociedad nikasema draw ama Sociedad wamekuwa with a very good run Sociedad, na vile vile Osasuna Real Madrid over 2.5. Nimesema hii ni game ambayo itakuwa na mabao sana. Lazio Napoli GG, Juventus Inter, Juventus ama Inter, na vile vile Tottenham dhidi ya Manchester United. Ni mechi ngumu ndio, nikaamua wacha tucheze na mabao kwa sababu Tottenham wamekuwa wakisuasua sana na Manchester United, huwezi ukajua ni Manchester gani itajitokeza siku ya Jumapili. Kwa hivyo nikasema over 1.5. Mechi inayoanza dakika 16 zijazo ama dakika 20 zijazo ni mechi ya Brighton Chelsea. Nikasema timu zote mbili zitakuwa basi zikiweza kupata mabao. Sijui upande wa pili wa studio Mberia na Caleb, mnaonaje slip yangu? Mnaona kama ni slip ambayo itaweza kuleta kitu kwa mfuko, pesa mfukoni, pesa mfukoni, ama ni vitu kama vile vya number 7 kule, 7 out of 10, number 3 huko mwisho?
Kariuki, nikiangalia slip yako pakubwa umecheza safe, hata kama unatakasa neti anacheza na under sijui nini nini, umecheza safe sana, na ukiangalia nyingi ya mechi zako umezipa zile timu ambazo zina uwezo wa kushinda, umezipa draw ama win. Kwa hivyo slip yako iko sawa kwa kifupi tu.
Ngapi? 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 Out of 10?
Na Caleb unasemaje?
Out of 10 nahisi kwamba aki
Huyu anasema nimecheza safe.
Hii sasa ulikuwa unazungumzia sana over 0.5, lakini nafikiri wiki hii wewe ndio umecheza safe zaidi kwa sababu angalia sijaona hata moja umeweka kichwa.
Haujaona ya Hassan?
bana
No, hakuna hata moja nimeona ati umeweka kichwa kama Kenya Police, kwa sababu sasa hivi ni kupigania ligi tu, anaonyesha ishara. Gor na Tusker, ujio wa kocha mpya, msukumo pia ungeweka labda 1x.
So ngapi?
Kwa hivyo hapa ana uwezo wa 10.
Unaona ngapi out of 10? Anaweza pata 10, eh?
Ana uwezo wa 10.
Anaweza pata ngapi?
7 tuseme tu 7.
7, eh? Good stuff. Tuangalie yangu haraka haraka. Hii ndio this time mazee. This time tuko sawa, tuko vizuri. Kenya Police Bidco United 1x, yani Kenya Police watashinda ama ikuwe draw, lakini naona sana Kenya Police wakishinda. Gor Mahia Tusker over 1.5, Bandari FC Talanta over 1.5, Bayer Leverkusen Bayern Munich x2, yani Bayern Munich washinde ama itoke draw. Real Betis na Real Sociedad, either way it can go either way. Osasuna Real Madrid x2.
Hii Real Madrid imeamka.
Ilikatika.
Ah, iko sawa sana. Hii itakuwa moto hii. Lazio Napoli over 1.5, Juventus Inter Milan over 1.5, Tottenham Hotspur Man United magoli hapo over 1.5. Brighton and Hove Albion hapo na Chelsea ambayo inaanza in how many minutes time?
Hassan.
20.
Ay, Hassan.
18 minutes. Oh, G G G G guys bana. Hey, haoni kama hii ni slip ya 10 out of 10.
Hey, over 1.5 king.
Umesema wewe pia ni safe zaidi.
Mumeona
Ay, Hassan, ay, Hassan, hapana.
watu ambao ni safe.
Ah, Hassan.
Ngoja, wait, wait. Ile ya Bayern na gani?
Bayer Leverkusen.
Bayer Leverkusen, Real Betis na Real Sociedad. Ngumu kidogo, lakini umejaribu, at least hujacheza over 0.5.
Amejaribu.
Nitapata over 7 eh?
At least room for improvement.
Okay, sawa. Room for improvement. Bro, ngapi hivi? 10 seconds?
Nitakupa 8.
8. Ah.
Manake pale chini umecheza vizuri.
Haya.
Hizo game tatu za mwisho.
Tuangalie Robi, tuangalie Robi, tuangalie Robi bwana, tuangalie Robi.
Ataongeza moja, ataongeza moja.
Robi, Kenya Police Bidco 1x, Gor Mahia Tusker over 1.5, Bandari FC.
Huyo ni mwingine
Hey, huyu ndio king of over 1.5 na ma X X X. Ay, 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 ay. Guys, what do you make of his clip?
Amejaribu hapo kwa Real Madrid, angalau nimeona mtu angalau wa kwanza ameaminia kichwa tu timu moja. Kwa hivyo hii yake nafikiri atasalia pale 9. 9 over 10. Kwa sababu nimeangalia, unaona ile mechi ya Juventus na Inter, nashuku sana sare.
Ah, haya. Mberia, umesema sorry, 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 ngapi?
No, Juventus Inter amecheza vizuri 9.
Ngapi? No, ngapi? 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 8.
9 over 10.
9 out of 10.
Nahisi kwamba amebalance vizuri katika hii slip yake, manake nyinyi wote wawili mechi ya kwanza ya Kenya Police dhidi ya Bidco mmewapatia
Police washinde ama ikiwa vibaya sana ikuwe draw.
kwamba Police washinde ama ikishindikana kwamba hakuna mtu ambaye amempa Police hasa ushinde. Nahisi kwamba Police ana uwezo wa kushinda ile mechi, Bidco ikizingatiwa kwamba wanasuasua.
Ngapi?
Nahisi kwamba hapa ni over 7.
Anaweza pata ngapi? Eh?
7.
Haya. Mtu wa Mlima, angalia kwanza Rogers Eshtemi hasikii vizuri lakini ametuma message anasema ambia wewe brother mtu wa mlima alipe ushuru sasa. Kwa sababu last episode alikusaidia kutabiri more than 8 bwana. Kwa hivyo hey, hey.
Kwani
Rogers Eshtemi haongei, sauti haipo, lakini text anaweza tuma message bro. Sasa bro, lipa ushuru.
Shitemi amegwama Valentine's Date.
huyo. Shitemi alisema
Alikusaidia bro.
Shitemi alisema kwamba nitapata 7, ati nitaendelea na ule mtindo wangu huyo. Hata ningeweza wachana na Shitemi, tunamtakia kila la heri na aweze kufanya ni kupona, lakini kwa sababu niko kwenye uhabeshi hapa kidogo, tuna restrain ourselves.
Okay. Haya. Bayer Leverkusen, Bayern Munich. What do you make of it? Unaonaje bro? Mtu wa Mlima. Mtu wa Mlima, Bayern Munich, Bayer Leverkusen.
Oh, aha, kabisa.
Yes. Hey, endelea, endelea, endelea.
Asante sana Otachi. Pia Otachi ananisaidia hapa na pale kunieleza wakati Hassan anacheza upande huu. Ni mechi ambayo ni haitakuwa mechi rahisi kwa sababu ukiangalia Bayern wameshasonga sana, sijui ana alama kama sijakosea 54 kwenye ligi kuu ya kule Ujerumani, Bundesliga. Na mechi nao Bayer Leverkusen wako kwenye nafasi ya pili na alama kama 48 ama 6, nadhani ni 6. Kwa hivyo Bayer Leverkusen atakuwa akijaribu kujituma kuhakikisha kuwa anajaribu kukaribia karibia Bayern Munich, lakini Bayern Munich pia anatafuta nafasi ya kuhakikisha kwamba anarejea kileleni kwa sababu msimu uliopita Bayer Leverkusen alimcheza. Kwa hivyo ni mechi ambayo inaonekana kuwa rahisi, lakini si rahisi. Ni mechi itakuwa na mabao mengi sana na tazamia kuona kwamba kutakuwa na mabadiliko ya hapa na pale, haswa Kompany amekuwa akipiga kazi nzuri sana.
Haya, Juventus versus Inter. Juventus versus Inter Milan. Karoki, kama unanipata kwa haraka haraka pengine.
Asante sana. Otachi, kazi safi unapiga. Juventus dhidi ya Inter nafikiria pia ni mechi safi sana, lakini Juventus wamekuwa wakisuasua, sana. Ukiangalia Inter Milan, ukiangalia mechi zao kwenye Champions League wamekuwa wakicheza mfumo ambao ni wa kuvutia sana na wanacheza ile transitional football ambayo wanatafuta bao kwa haraka haraka. Dhidi ya Juventus nyumbani nimekuwa nikiona Juventus wakipigwa hata wakiwa nyumbani. Kuna mechi ambayo sikumbuki ilikuwa ni dhidi ya nani, wakapigwa na tulikuwa tumewekeza hata Robi najua hiyo hakupata 10 out of 10. Nasema 1x lakini ikatoka 2. Kwa hivyo pia hiyo mechi Inter Milan atakuwa akijituma kuhakikisha kwamba pia anajaribu kuelekea kuwa top of the table, ingawa inakaa kuwa mbali kidogo, lakini Juventus msimu huu anasuasua sana, Hassan.
Asante sana Daniel Karoki, mwanahabari mwenzangu huyu ambaye amekita kambi Uhabeshi, jiji lile la Addis, akifuatilia shughuli pevu ya hapo kesho. Kwa hivyo sisi tuendelee hapa studio, sio? Caleb Kibet, what do you make of this? Unaonaje ni Juventus na Inter?
Pakubwa mimi naona sare kwenye mechi kwa sababu vile vile ukiangalia Juventus alama 43, nafasi ya tano, wanaangalia kutafuta ile nafasi ya kuingia kwenye angalau msimu ujao kwenye michuano ya UEFA Champions League. Inter Milan inapigania ligi. Kwa hivyo pakubwa tangia ujio wa yule kocha ambaye alikuwa timu ya Bologna, Thiago Motta, wamecheza, amezungumzia Kariuki kwamba imekuwa ni mpira wenye mvuto fulani. Kwa hivyo
Pressing football.
Nani anashinda? Nani anashinda?
X, tuseme sare.
Unajua leo ni Valentine X, unazungumza X what?
X0. X ni kama zile tulikuwa tunacheza hapa.
Oh, oh, ah.
X ni Valentine.
Oh, X, ah, sawa. Mberia?
Nahisi kwamba alivyosema ni kwamba Juventus sasa hivi wanacheza pressing line, football attacking, press and attack from the flanks. Nahisi kwamba wana uwezo mkubwa wa kuweza kutoa ushindi katika mechi hii, ikizingatiwa kwamba pia Inter nao wataingia na shinikizo kubwa la kuweza kusaka kunyanyua taji la ligi kuu ya soka kule Italia. Kwa hivyo nawapa Juventus pale uwezo wa kutoa ushindi.
Bayern Munich na Bayer Leverkusen?
Bayern Munich, Bayer Leverkusen, Bayern Munich wanaingia humu ndani wakiwa wametoa ushindi dhidi ya Werder Bremen. Alafu upande mwingine Bayer Leverkusen wanaingia humu ndani pia wameweza kutoa ushindi dhidi ya Hoffenheim. Kwa hivyo wote wawili nguvu sawa, na ikumbukwe kwamba alama zinazowatofautisha wote hawa ni kidogo sana kwenye msimamo huo wa Bundesliga, na Bayer Leverkusen wana ule uchu tena wa kuweza kutetea taji walilotoa msimu jana.
Watakuwa nyumbani eh?
Wana uchu sana wa kutetea taji la kuweza walilotoa msimu jana. Na isi kwamba humu ndani wana uwezo mkubwa wa kuweza kutoa ushindi. Hata hivyo Bayern Munich nao usiwapuzilie mbali, manake pia nao wataweza kusaka kusalia pale kidedea. Bayer Leverkusen na wapa ushindi.
Twende kwa oh, sorry, nani anashinda hapa? Nani anashinda?
Bayern Munich pakubwa kwa sababu angalia tofauti ya alama kati ya Bayern na timu ya Bayer Leverkusen ni alama 8.
Bayern Munich.
Nafasi ya pili Bayer Leverkusen, nafasi ya kwanza Bayern Munich. Mfumo ambao wanao Bayern ndio waliokuwa nao Bayer Leverkusen msimu uliopita. Kwa hivyo huyu Vincent Kompany na pakubwa atatua ligi, kwa hivyo msimu huu ataicharaza timu ya Bayer Leverkusen.
Aya, tuangalie Manchester United against Tottenham Hotspur. 10 seconds, 10 seconds. Exactly 10 seconds.
Manchester United kichwa.
Manchester United kichwa. Wako ugenini na wote ni watu wako suasua.
No, si neno kwa sababu angalia idadi ya wale wachezaji ambao ni majeruhi kwenye upande wa timu ya Tottenham Hotspur, zungumzia Cristian Romero, Van de Ven, Miki. Kwa hivyo pakubwa uwezo wanao United.
Haya. Mbele.
United atamkosa sana Lisandro Martinez.
Martinez na.
Huyu ni kisiki kikubwa ambacho kimekuwa kijana mfupi lakini mwingi wa shughuli nyingi zaidi.
Anapiga shughuli.
Wakimkosa itabidi Tottenham watumie ile nafasi zaidi. Sijui kama wataona pale pengo, lakini wakitumia vizuri wana uwezo wa kutoa ushindi. Mimi shabiki wa United, lakini pale tutahitaji kujikakamua.
Kwa hivyo nani anashinda?
Nampa United ushindi, na kama itakwenda sana mambo yatakwenda mvange hapa, Tottenham na United watapika sare.
Haya, let's look at this weekend's FKF Premier League fixtures. Kariobangi Sharks will be at home against Posta Rangers. Nairobi City Stars will entertain Kakamega Homeboys. Bandari watakuwa nyumbani kule Mombasa dhidi ya FC Talanta. Murang'a Seal dhidi ya Ulinzi Stars. Kenya Police au sio dhidi ya Bidco United.
Kenya Police wanasaka ligi kuu ya humu nchini bwana, au sio? Mara Sugar dhidi ya FC Leopards, Sofapaka dhidi ya wanabenki KCB, Gor Mahia mchuano babu kubwa huu, punda afe lakini mzigo ufike, dhidi ya wanamvinyo Tusker, alafu Shabana watafunga udhia na mabingwa mwaka 2008, au sio? 2008, eh?
Chini ya Kimanzi.
Francis Kimanzi.
Chini ya Kimandi, Mathare United, wengine wanasema Mathare United, Mathare United, au sio? Haya. Kwa hivyo hizi ni FKF Premier League weekend fixtures. Next tuende wapi? Tuende kwa English Premier League fixtures. Brighton in the next like under 8 minutes. Brighton watacheza na Chelsea, si ni game ya leo? Alafu
Nitakuwa na ngoja sana kuona vile Christopher Anguku atacheza mechi hiyo.
Dennis Otachi hataki, hana raha manake anajua atashindwa. Leicester City dhidi ya Arsenal, West Ham United at home against Brentford, Aston Villa watakuwa nyumbani dhidi ya Ipswich Town, alafu Fulham dhidi ya Nottingham Forest. Twende kwa haraka haraka. Man City dhidi ya Newcastle, game nyingine nzuri sana hii. Southampton dhidi ya FC Bournemouth, Crystal Palace against Everton, Liverpool against Wolves, alafu Tottenham Hotspur versus Manchester United. Let's go to the Bundesliga. Who's playing whom? FC Augsburg will be at home against RB Leipzig, VfB Stuttgart against VfL Wolfsburg, FC Union Berlin against Borussia Mönchengladbach, VfL Bochum dhidi ya Borussia Dortmund, FC St Pauli dhidi ya SC Freiburg. Twende mbele, twende nayo.
Ni kweli uliingia Ujerumani.
Tunaenda Ujerumani bwana. Sisi nilikuwa Signal Iduna Park, uwanja wa Borussia Dortmund. Na picha bwana.
Ile stand yaitwaje? Ile ya mashabiki ambao wanasimama.
Ile yellow, the yellow nini, yellow wall.
Yellow, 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 yellow wall.
Bayer Leverkusen against Bayern Munich, tumeongea sana kuihusu. Werder Bremen against 1899 Hoffenheim. Eintracht Frankfurt dhidi ya Holstein Kiel, alafu FC Heidenheim dhidi ya FSV Mainz.
Hassan.
Hassan, Hassan.
Twende kwa Serie A, Bologna dhidi ya Torino, Atalanta dhidi ya Cagliari, Lazio dhidi ya Napoli, AC Milan against Hellas
Mgema akisifiwa.
Tembo ulitia maji.
Verona, Fiorentina dhidi ya Como ça va? AS Monza dhidi ya Lecce, Udinese dhidi ya Empoli, alafu Parma dhidi ya AS Roma. Juventus, big one. This is a big match against Inter. Twende La Liga, Girona against Getafe, Leganes dhidi ya Deportivo Alaves, Osasuna dhidi ya Real Madrid, Atletico de Madrid dhidi ya Celta de Vigo, Villarreal dhidi ya Valencia. Ni Valencia, si Valencia. Espanyol dhidi ya Athletic Club Bilbao, Real Valladolid dhidi ya Sevilla, Real Mallorca dhidi ya Las Palmas, Real Betis dhidi ya Real Sociedad, alafu Barcelona dhidi ya Rayo Vallecano.
Si Vallecano, ni Vallecano.
Valle, Kihispania
Vallecano, Rayo Vallecano.
Unajua kwa
L ni Y.
Kispanyol.
Kiluya Valle ni maneno mengine.
Valle.
Oh. Jamaa la Addis Ababa bro. Kauli ya kufunga funga bana. Sisi tuende Valentine.
Sikujua kwamba Hassan una tatizo la Kiingereza. It is a difficult thing for you. It is okay. From Addis Ababa, I am going to take it back in Kenya. Have a good weekend. I'll give you the results of the AUC chairperson tomorrow.
Asante sana. Sekunde mbili. Sekunde mbili, sekunde mbili. Kufunga, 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 kumalizia.
Nashukuru, tutakutana ndani ya Beruri FM michuano yote ya English Premier League weekend hii.
Au sio? Final comments?
Tukutane. Sasa ni unaniangalia.
Mpenzi mtazamaji, ni makala ya The Football Slip. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala ya leo, mimi ni wako Hassan.